Kwema kwanza.
Yeah, fresh fresh.
Bwana, gazeti lipi hapa ambalo limekuja na kichwa ambacho kimekugusa kweli kweli na unatumai habari ambayo imebebwa na kichwa hiko itaenda kuwa nyeti na yenye kuwa na faida kwa mashabiki tofauti tofauti wa soka?
Ya, kwa upande wangu kama mshabiki wa Yanga na kwa mtazamo wangu Aziz Ki.
Azizi Ki.
Aziz Ki.
Bwana, gazeti la Dimbani leo lina kichwa kinachosomeka Azizi Ki huyu hapa. Bwana, Azizi Ki huyu ni kama amemalizana hivi na wananchi.
Ya, mimi nahusika na hilo, sina shida.
Na ni kweli Young Africans, ukiwa mashabiki kwanza mhitaji mchezaji Azizi Ki kwa sasa.
Kabisa kabisa. Kabisa tunamhitaji kutokana na mazingira ya timu yetu, kwa sababu tulichukua wa kimataifa pale, wengine wameruza hawaja perform tulivyotegemea. Kwa hiyo sometimes usajili ni kama una gambo, kama vile unavyofanya sabu, unaweza ukachukua mtu kamweka akaja kuperform chini ya yule uliotegemea, basi tunaona tuwatoe baadhi tumuingize huyu, kwa sababu tunategemea kwenda kimataifa, ingawa kimataifa lazima upate na pia na uzoefu, lakini tunataka tukaonyeshe kitu, Mungu akipenda.
Kwa namna ulivyokitazama kikosi chako, kuna nyota wa kigeni ambao mliwasajili, lakini bado inaonekana usajili haukulipa kwao. Ni ambao kwa ushabiki wako unaona bado hawajaitendea haki jezi ya kijani na manjano.
Kwa uzoefu wangu mimi binafsi kama mshabiki, siko pale Ushindi bado hata akisinda mwingine Makambo. Makambo ni mchezaji mzuri sana sana sana, mpaka sasa hivi namappreciate, lakini kutokana na saikolojia yake imekuwa affected baada ya mtu mwingine ambaye ni Mayele, as a binadamu lazima ana drop. Kwa hiyo kwa kisaikolojia ya mpira mimi naona Makambo atupishe, tulete mtu mwenye malengo na mtazamo tofauti, kwa sababu kilichomfanya Makambo aluzi, mimi binafsi naona pamoja na kutokana na mfumo mpya labda wa kocha, pia kisaikolojia amekuta kiti chake kimekaliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kuperform kwake lazima kutakuwa sio sawa. Kwa hiyo mimi nilipendekeza binafsi Ushindi, no doubt, na ni
Lakini Ushindi ameonekana kama mwishoni.
mimi mpira wa kwa ajili ya kusajili mimi sipendi, kwa sababu wachezaji wengine karibu ya dirisha la usajili ndio wanajifanya wanaweke hadi wanaonyesha vitu vyao tofauti. Kwa nini kipindi chote ulikuwa uonyeshe? Yaani tukusajili kwa sababu mechi mbili?
Usajili bado ni gambo, ni mchezo wa kubahatisha.
Nimeelewa, nimeshakuelewa.
Mchezaji anachelewa kuadapt mazingira, anachelewa kuzoea. Wapo wachezaji wa kariba hiyo.
Sawa,
Mnaweza kuleta usajili mpya nao ukachelewa vile vile kama ilivyokuwa kwa Yacouba Songne na wachezaji wengine tofauti tofauti.
sawa. Kwa mtazamo wangu huyu Chiko atupishe, kwa mtazamo wangu.
Hawapishi.
Yeah. Jesus Moloko pia taifa. Unajua mchezaji wa kimataifa lazima awe ni extraordinary na wa ndani. Sio unamchukua mchezaji anakuja kuwekwa benchi na mchezaji wa ndani au kiwango chake kinaenda pale na mchezaji wa ndani. Yaani maana mchezaji wa nje sasa itakuwa I make sense.
Kwa maana Morocco ameshindwa kuvivaa viatu vya mtangulizi wake, kwa maana Tuisila Kisinda.
Yeah, kabisa. Kwa binafsi yangu naona hivyo. Kwa hiyo Moloko atupishe, Chiko atupishe, Makambo atupishe. Sio kwa nia mbaya. This is a football.
Ina maana ili Young Africans mpate kuridhika na kusuhuzika nafsi, basi mumpate mchezaji wa kaliba ya Tuisila Kisinda. Tofauti na hapo bado hamjapata mbadala.
Yeah, unajua maana ya kufanya sabu au kusajili? Maana yake unategemea na unapenda umpate zaidi ya yule uliyomtoa. Ndio maana usajili yani. Tunatoa yule ambaye tunamuona kiwango chake kimeshuka, au inawezekana sisi hatujakuwa na bahati naye kwenye formation yetu kuperform tunavyotaka, tunamweka mwingine. In order nini? Yule awe zaidi ya anayekuja, yule awe zaidi ya yule aliondoka. Sasa kama tumemwona kumtoa,
Lakini wachezaji huwapati.
Unataka wewe. Ipo hiyo. Na vile vile unaweza kumtoa mchezaji kwenye ligi fulani akawa ni bora, akaja kwenye ligi yako wewe asiperform vile. Nimesema usajili ni kama unavyofanya substitute.
Mlikuwa naye Juma Bali, Klabu wa wananchi Morrison kuja wa wachezaji tajwa kuwa mbadala wa Bernard Morrison, ambapo tuliona usajili wa Ntibazonkiza Saidi. Vipi aliweza kuivaa viatu vya mtangulizi wake Bernard Morrison Super Ben?
Ntibazonkiza somehow yule alikuwa ana perform fresh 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 sana, lakini juzi sijui uliniuliza ile swali, bado mchezaji wangu bora kwa nafasi ile ya Morrison hatujampata kama Morrison bado, hata kama nani Ntibazonkiza alicheza, lakini yani madhara ya Morrison anapokuwa kwenye forward line kule hatujawahi bado kupata. Mimi binafsi na declare hilo binafsi kwa mtazamo wangu binafsi.
Aziz Ki kwa asili ni namba 10. Tayari mnaye pale Feisal Salum Feitoto. Pengine kuna nafasi ya kuwaona wakicheza wote uwanjani, ama Feitoto itabidi ampishe Aziz Ki kulingana na kwamba yeye ni nyota wa kigeni, ama bado Feisal anastahili kuwamo kwenye kikosi cha kwanza cha wananchi kwa namna ambavyo anauasha moto kwa sasa
Kwa mtazamo wangu kiungo bora kabisa katika kuperform wa ndani na hata ambao wakishirikiana na hao wa kimataifa ni Fei. Fei bado ni kiungo bora sana sana, bado ni kiungo bora, lakini kwa sababu viongozi wetu wametuambia mwaka huu wanasajili kutokana na maelekezo ya kocha Profesa Nabi. Kwa hiyo nadhani dokta anajua ugonjwa atautibu vipi. Baada ya kuangalia vipimo vyake anaonyesha huyu kama ana corona anampa dozi ya corona, huyu ana UTI anampa dozi ya UTI. Kwa hiyo by professional tumwachie Nabi kabisa.
kabisa. Ile ambacho ungependekeza kwa benchi la ufundi kwa sasa pengine ni kipi haswa?
Mimi binafsi wafanye maamuzi magumu. Unajua siku zote mabadiliko lazima yanaumiza sometimes, sio? Unaona kwa mfano maendeleo ya kuleta reli ya mwendokasi, kuna watu wameumia, wamebomolewa majumba yao, kuna wengine wamelipwa kutokana na labda na gharama ya nyumba zao, wengine wamelipwa chini ya pale. Maendeleo siku zote yana positive na negative effect. Sasa tufanye maamuzi magumu. Tusiangalie kipindi cha dirisha eti kwa sababu umefika kipindi cha dirisha mtu ana perform in order tu aongezee mkataba. No, tuangalie continuous season mzima, huyu mchezaji ametupa nini? Sio mechi mbili za mwisho. Tufanye analysis ya msimu mzima tunapojiridhisha kwamba huyu atupishe atupishe. Sio baada ya kusikia kuna panga linataka kupita baada ya mechi 3, 4, 2, alafu nyingine hazina pressure. Unajua kwanza Yanga mechi za mwisho hazina pressure. Watu washa score ushindi, unaona? Kwa hiyo mtu ana relax. Unajua? Kwa anacheza anajiachia tu. Kwa hiyo anaweza kaonekana ana perform kwa sababu tension ya game imedrop. Wanajua tukishinda si okay, kwa sababu tusha score kombe letu. Sasa binafsi maoni yangu, siko ushindi. Jesus Moloko, Mayele, nani, no sorry. Makambo watupishe.
Bwana, hayo yalikuwa ni maoni ya moja kati ya wadau wa soka na mashabiki ambao wamejipambanua kuwa ni shabiki wa timu ya wananchi Young Africans, ambaye yeye hao ndio wachezaji ambao ameona wanastahili kuapisha kwa sasa. Basi kupitia magazeti leo hii ulikuwa nami Nixon Bon, nyuma ya kamera ni Bruno Karolera. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu kuendelea kupata mapya ambayo yanaendelea kujiri kupitia televisheni yetu pendo kabisa ya Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Tuweza kupatia kila kinachojiri kuhusiana na taarifa tofauti tofauti za usajili, na ikumbuke tu kwamba hapo baadaye tutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja na moja kati ya viongozi ambao wanamaliza muda wao ndani ya timu wananchi, Fredrick Mwakalebela, ambaye tutaenda kuzungumza naye mengi kuhusiana na muda ambao amekuwepo kwenye nafasi za uongozi na akiwa anamaliza kipindi chake. Lakini kwa kumalizia kabisa, niombe shabiki, unatuachaje?
Mimi kama mdau wa mpira na ni mshabiki, maana mimi si mwanachama, sina kadi, ni mshabiki. Kwa uongozi wangu wa Yanga jinsi ninavyouamini ulivyokuwa serious na kutokana na vyanzo vyangu na ukaribu wangu wa watu wa Yanga, nilitoa ahadi hapa, narudia tena, nilitoa ahadi na washikaji zangu wa mpira, maana hapa sio kila siku tunakutana tunaongea mpira, watu wa Simba Yanga tunabishana, baada ya hapo wote washikaji, unajua eh? Nilitoa ahadi kwamba Msimu unaokuja, watu tulikuwa tunabishana sana kuhusu Morrison na Aziz Ki. Niliwaambia mimi kama mshabiki wa Yanga, kwa vyanzo vyangu ninavyoviamini, Aziz Ki na Morrison msimu unaokuja ni Yanga. Anayebisha nilisema muda na Mwenyezi Mungu hauaga havidanganyi. Anayebisha tujipe muda tuone baada ya dirisha dogo, dirisha kubwa, Aziz Ki na Morrison watacheza timu gani? Tumebishana sana. Juzi nikaja nikatoka hii nikaambia nimescore 50%, bado na 50. 50% alobakia ni Aziz Ki. Nimewambia nipeni muda. Aziz Ki msimu unaokuja, narudia tena, anacheza Yanga. Anayebisha anipe muda. Muda haudanganyi.
Imeisha.
Imeisha.
Bwana, shukran sana. Asante sana kwa wakati wako mzuri kabisa. Bruno Kalolera, shukran sana. Nyuma ya kamera Nixon Boni kwa mara nyingine tena. Shukran.